Tunakwenda ma ya harumu biha, yale yaliyo haramu kwa sababu ya kuwa mtu ana janaba. Wa yaharumu bil janabati al umuru taliya, ni haramu mtu anapokuwa na janaba kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, as-salatu fardhan au naflan, iwe swala ya fardhi au ya sunna. Liqaulihi ta'ala, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, wala junuban, wala msiswali hali ya kuwa mna janaba, illa abiri sabilin, isipokuwa mpita njia ambaye amekosa maji, yeye atatayammam hata taghtasilu. Ndio yanapounga maneno Yule mwenye janaba mpaka afanye nini? Akoge. Kama hakupata maji atayammam. Sawa. Akiwa mtu hakupata maji, ana janaba, ni msafiri, anatayammam na inakuwa tayari janaba imeshakwisha kuondoka. Tayib, tumefahamiana hapo Suratu Nisa. Falmuradu bisalati huna, makusudio ya hili neno swala ambalo Mungu anasema la taqrabu salata, hili neno lenyewe msikaribie swala. Shekhe anatusaidia anatuambia falmuradu bisalati huna mawadhiuha, mule mwahala makuswalia. Kwa mfano mwenye janaba ni haramu kuingia msikitini. Sawa, mwenye janaba ni haramu kuingia msikitini licha ya ile swala yenyewe kuswali. Lianna aluyub, ndiyo alubura, kupita. Lianna alubura, kwa sababu kupita, la yakunu fi salati, hakui kwenye swala. Kupita kunakuwa mahala panaposwaliwa. Sawa Tumefahamiana hapo? Wa huwa nahayun liljunubi, ni katazo la mwenye janaba, ani salati, kutokana na swala, mimbabi aula. Ikiwa amekatazwa asipite mahala pa swala, kuzuiwa asiswali kabisa, mimbabi aula. Sawa. Sisi Qur'ani inatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma. Tumekatazwa tusiwambie mzee mimi nishachoka bwana, ushafahamu? Sasa ikiwa umekatazwa kumwambia mzee nimechoka, je, kumpiga gumi? Ndio nilipokuwa nataka kufahamisha hapo Kumpiga gumi itakuwaje? Lakini alikukatazwa hilo. Limekatazwa nini? Kumwambia ninachoka. Lakini kumpiga magumi, je, itafaa haifai? Watu wanasema inafaa. Haifai. Ikiwa hili dogo limekatazwa, manake kubwa kukatazwa mimbabi aula. Ikiwa tumekatazwa kupita msikitini kwa mwenye janaba kuingia, basi kuswali swala yenyewe mimbabi aula, kukatazwa kwake Sawa jamani. Tayib. Tunaendelea. Naam, warawa Muslim wa ghairuhu an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abdullah ibn Umar anasema Mtume nimemsikia anasema la tuqbalu salatun bighairi tuhurin, haikubaliwi swala ya mtu atakayeswali bila ya tahara. Wa huwa yashmulu, ili neno tuhur linakusanya taharatal muhdithi wa taharatal mujnibi, Tahara ya mtu aliyekosa udhu na tahara ya mtu aliye na janaba. Mtu aliyekuwa na udhu akiswali swala haiswihi, na mtu aliyekuwa na janaba swala akiswali haiswihi. Wala yadullu ala hurmati salati minhuma. Nimeruka. Wayadullu, naam, tayib. Wayadullu, na hadithi inatufahamisha ala hurmati salati, juu ya uharamu wa swala, minhuma, ikiwa mtu anayo mambo mawili haya, moja hana udhu, moja ana janaba. Mtu anaweza akawa na janaba, udhu akawa nao, sawa. Mtu anaweza akawa na janaba na udhu akawa nao, kinachompasa nini? Kwenda kukoga. Ikiwa hakujigusa huko bondeni, basi atakwenda kuswali kwa sababu udhu anao, sawa. Udhu hautenguki kwetu sisi kwa kutokwa na nini? Manii. Kama itakuwa manii ile imetoka kwa kukaa hivi, akawa amemwangalia mtu zikaja hisia, au zimetoka kwa kulala ulalaji wa mutamakini, sawa. Ehe, basi udhu wake utakuwa hautenguki, anachotakiwa kwenda kukoga. Tunakwenda sababu ya pili, almukthu fil masjidi, ni haramu kwa mwenye janaba kukaa msikitini, kukaa waljulusu fihi. Mukthu na julusu ina maana moja, hatakiwi mwenye janaba kukaa msikitini. Amma almururu faqatu min ghairi mukthin, ama kupita tu bila ya kukaa, wala taraddudin, wala kurudi na kwenda, fala ya harumu, si haramu. Wakati mwingine kuna dharura Unaweza ukapita kwenda upande wa pili, pengine msikiti, ili uende sehemu ya kukoga, ni lazima upite ndani ya msikiti, na wewe unataka ukakoge, si haramu kupita kwa dharura hiyo. Lakini mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini, sawa. Nyumba ya taadhima. Waqala Rasulullahi sallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndipo hapo naam, amesema mtukufu, wala junuban illa abiri sabilin, haruhusiwi kupita kukaa mwenye janaba labda kwa kupita njia Kwa kupita njia, ikiwa kuna dharura hiyo hakuna ubaya. Ai la taqrabu salata wala mawdhi'a salati wa huwa almasjidu idha kuntum, takapokuwa junuba, illa qurba mururin wa uburi sabil, isipokuwa tu ukaribu wa nini? Mururin, kupita, wa uburi na maana moja kupita njia. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la uhillu almasjida lihaidhin, sihalalishi msikiti kuingia ndani yake mwanamke aliyo katika dharura zake, wala lijunubin, wala sihalalishi mwenye janaba kwenda kukaa msikitini. Wa huwa, na hadithi hii mahmulun ala almukthi kama alimta fil aya. Lakini hata mwanamke kama atakuwa amejihifadhi vizuri, anaruhusiwa kupita ikiwa kuna dharura, hali ya kuwa ana hedhi. Kule katika kitabu cha babu tumesomeshwa hivyo. Labda in khafat talwithahu, kama atachelea kupita kwake anaweza akauchafua msikiti kwa najisi, hapo itakuwa haramu. Lakini kama kajistiri vizuri anaweza akapita, sawa. Mtume sallama katika kipindi cha sikukuu tukija tukafika siku zaidi zile, Mtume alikuwa anapendelea kuswali nje ya msikiti.
Madhumuni makubwa na wale walio katika dharura wahudhurie katika ule mkutano mkuu kule katika ile hadithi, ili na wale akina mama wenye dharura waje kuhudhuria na kushuhudia dua ya pamoja. Kwa hivyo walikuwa wanakuja na wale wenye dharura za hedhi, lakini ukifika wakati wa kuswali wao wanajitenga, wanaswali wale wanaofaa kuswali, lakini wanakuja kusikiliza hutuba ya Bwana Mtume ina maagizo gani baada ya kukamilisha kwa funga ya Ramadhani au baada ya kukamilisha ibada ya hija. Tumefahamiana. Uislamu unawapenda sana wanawake sana kabisa, umewasimamia, umewatetea, umewapigania. Yani katika watu walipaswa waupende sana Uislamu ni wanawake. Lakini niliona katika YouTube juzi kuna mama mmoja analalamika, anasema unajua tena Uislamu umewabana watoto wetu sisi. Eti Uislamu umewabana watoto wao wa kike, sijui umewabana mahala gani? Shafahamu? Lakini ndo dunia, na kajifunika mshungi vizuri tu, ushafahamu huyo anayesema hivyo eh? Sema subhanallah, lakini ndo wamezongwa na dunia. Ushafahamu eh? Dunia imewazonga. Mwingine aliwahi kusema Mungu atake asitake, sisi kushinda ni lazima. Ya Allah, ushafahamu? Mwanamke huyo hana hofu, Mungu atake asitake, la ilaha illa Allah. Lakini Mungu alivyomkarimu na mpole, kama hakumsikia anadunda tu. Shafahamu? Alikuwa na uwezo wa kulichomoa limi lake likafika mpaka huku tumboni, umefahamu? Kwa sababu ya utovu wa adabu aliyouonyesha. Lakini tayib. Kwa hivyo wa huwa mahmulu ala almukthi kama alimta fil aya walima sayati fil haidhi, na maelezo yatakayokuja kuhusiana na masala ya hedhi. Jambo la tatu ambalo ni haramu, atawafu, kutufu haula alkaaba, pembekezoni mwa alkaaba, fardhan, iwe tawafu ya fardhi au naflan, au iwe tawafu ya sunna. Lianna tawafa, kwa sababu tawafu bimanzilati salati, iko daraja moja na swala, inahitaji sharti zote za swala tawafu. Fayustaratu lahu at-taharatu kasalati, inashartizwa tawafu anayekwenda kutufu awe na tahara kama ilivyo sharti katika swala. Qala Rasulullah sallam, Mtume amesema at-tawafu bilbaiti, kutufu mbele ya Alkaaba, salatun, iko daraja ya swala. Illa anna Allaha, isipokuwa Allah mtukufu, ahalla lakum fihi alkalama, amekuhalalishieni wakati wa kutufu kuzungumza. Faman takallama, atakayezungumza, fala yatakallamu illa bikhairin, asizungumze isipokuwa azungumze maneno ya kheri. Na wewe umeinua huku, umefanya kazi miaka 30, unakwenda zako kwenda kumuomba msamaha Mungu, uko katika Alkaaba, uzungumze nini badala ya rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar? Haya ndiyo maneno ya kumwambia Allah katika nyumba ile tukufu, nyumba iliyojengwa kwa madhumuni ya wale wote waliomkosa Allah, wakienda pale wasamehewe madhambi yao kama walivyosamehewa malaika walipokwenda kutufu katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale waliposema kwamba hawezi kuumba kiumbe bora kama sisi. Hatimaye Adam akawa bora kuliko wao, wakamwambia sasa, huyo hapo huyo mwamkieni. Tumefahamiana eh?
Kwa hivyo hapa ndio kidogo tupaeleze, pengine tukifika katika mlango wa mambo ya hija inaweza ikawa mbali. Sisi tunakwenda kuhiji. Kwa madhehebu yetu sisi, mwanamke anatengua udhu, mwanamke aliyo ajnabi, na miongoni mwa ajnabi mama watoto wako, ndio maana ukamuoa. Yupo bwana mmoja kule Dar es Salaam anapiga kelele, mwanamke atengui udhu. Ndiyo, atengui udhu kwa madhehebu zenu, lakini sisi kwa tulivyosomeshwa mwanamke anatengua udhu. Tumefahamiana? Sasa tunakwenda kutufu pale na pale mahala, angalau ingekuwa watu wake kama sie tuliomo humu tu, unaweza kumkwepa huyu mwanamke, lakini wakati mwingine hata unapoweka mguu hapo chini huoni, mnakwenda hivyo hivyo tu, mnasukumana kwinju kwinju, huwezi kuzunguka mzunguko mmoja usiguswe na mwanamke. Sasa tunafanyaje sisi madhehebu Shafii? Utakachokifanya ukifika kule, utatakiwa ukalidi madhehebu kwamba mwanamke akikugusa mwili wako bila ya kukusudia na kuwa na matamanio, udhu wako usitenguke. Ushafahamiana eh? Kwa hivyo utatia udhu, utakwenda kutufu tena pale, hata kama ukilazimika kumshika mama watoto wako. Wakati mwingine sisi viongozi, unamuona hajati wako ameshabwanwa, unatakiwa umshike mkono umtoe. Siku ingine mie mwalimu sijaigusa Alkaaba, unapapatua naye kwenda katika Alkaaba akaiguse angalau, maana kuigusa Hajari al-Aswadi roho mkononi. Kwa sisi kula yenyewe na kosha, hatuna afya. Ukienda pale unataka kwenda kufa makusudi. Na kugusa Hajari al-Aswadi ni sunna, sio lazima ukaguse ukataka kufa. Shafahamu eh? Wala tulqu biaidikum, ehe, ukajipeleka kwenda kujilazimisha lazima nikaiguse. Basi wewe ukitaka gusa hiyo Alkaaba, kwa kuwa uwezo huna, baada ya rukuni liyamani ukirudi hapa nyuma unakuwa na nafasi kidogo ya kuweza kuigusa Alkaaba. Kaguse ile Alkaaba pale, ndani yake imebeba Hajari al-Aswadi. Kwa hivyo tutafanya mabadiliko ya kukalidi madhhabi tukiwa kule, ili tuweze kwenda na mazingira yaliyopo pale. Inshallah sie sote mwakani tunakwenda hija, sio? Kwa hivyo sote tuwe hilo tunalijua, na ninaamini mote nyie mtakwenda pamoja na taasisi yetu ya Alhuda. Sawa eh? Alhuda inakusubirini insha Allah. Haya, anasema faman takallama fala yatakallamu illa bikhairi eh? Sahihul isnadi, hadithi hiyo. Qiraatul Qurani, jambo jengine lililo haramu kwa mwenye janaba kusoma Qurani. Qala Rasulullah sallama, hoja yetu sisi ni Bwana Mtume amesema, la taqra'ul haidhu, hasomi mwanamke aliyo ndani ya siku zake za hedhi, wala aljunubu, wala hasomi mtu mwenye janaba, shay'an min alqurani, sio kushika msahafu. Kushika msahafu ni kesi nyingine, ile kuisoma Qur'ani hata kama hakushika msahafu, maadamu ana janaba, maadamu yuko katika hedhi ni haramu. Na sisi tunaishika hadithi hii ya Bwana Mtume ambaye rawahu Tirmidhiyu wa ghairuhu, sawa na karibu madhehebu zote huo ndio msimamo wao, lakini imekuja hapa katika karne miaka 800 hapo baada ya hijra ya Bwana Mtume, ndipo walipokuja kupatikana baadhi ya wanawazuoni wakawa wanasema inajuzu. Wakati mwingine mtu kahifadhi katika mashindano, kwa hivyo atashindwa kwenda kushiriki mashindano, ushafahamu. Sasa hivi hapa kwetu Unguja kuna vyuo kabisa kinajulikana hicho kinasomesha mwanamke anaruhusiwa kusoma Qur'ani, kushika msahafu hata akiwa na hedhi. La ilaha illa Allah. Hata kuipa taadhima tu ule msahafu basi.
Eh? Sisi tumeambiwa yasalunaka anil mahidh qul huwa adha, si ndio kasema Mungu hivyo? Alafu akaagiza nini? Sisi tumeambiwa ahali zetu, wapenzi wetu wakiwa katika dharura hiyo, katika lile jambo tuwe mbali nao. Wewe msahafu wa Mwenyezi Mungu, kitu tahara kabisa, kwa nini mtu akivamia akichezee? Lakini siku hizi hayo ukisomesha waonekana wa zamani sana, eh? Lakini mimi nakwambieni bakini na uzamani wa kuyashika haya, sawa? Bakini na uzamani wa kuyashika haya. Tunakwenda mulahadhatun, angalizo kidogo. Yajuzu liljunubi imraru lqurani ala qalbihi min ghairi talaffudhin bihi, inajuzu kwa aliye na janaba Qurani kumpitia moyoni bila ya kuitamka, eh? Manake ukiitamka ndo unasoma, kukupitia tu hivi kama umeangalia kama hivi tu inajuzu, sawa. Tayib, wayajuzu lahu qiraatu adhkari alqurani, inajuzu mtu aliye na janaba kusoma dhikri za Qurani biqasdi dhikri, kwa kukusudia dhikri. Kwa mfano mtu ana janaba katakiwa omba dua, anaweza akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hapa hasomi Qurani kwa maana ya Qurani, hapa anasoma Qurani kwa maana ya dua. Tumefahamiana? Na kwa maana hiyo ndiyo mtu aliye na hedhi, mtu aliye na janaba anaweza akaikamata Riyadha Salihina na akenda akasoma, pamoja na kwamba ndani ya Riyadha Salihina ziko mamia za aya za Qurani, kwa sababu pale hasomi Qurani, anasoma nini? Riyadha Salihina, hadithi za Bwana Mtume. Sawa hapo eh? Wayajuzu lahu qiraatu adhkari alqurani biqasdi dhikri la biqasdi alqiraa, si kwa kukusudia kusoma eh? Wakati mwingine mtu ana uradi wake, wakati wa kulala anasoma almuawadhati, qul huwa Allahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi. Uradi wake mwenyewe wakati wa kulala, kila sura moja apate 11. Kama ni uradi, anaweza akasoma kwa maana ya dhikiri, hasomi kwa maana ya Qur'ani. Ushafahamu? Wakati mwingine mitaani mwetu mwenyewe ukisahau kusoma Qur'ani, Allahu akbar, siku hiyo wachawi wote wameja kufanyia mazoezi nyumbani kwako. Ushafahamu eh? Alafu unaweza ukashangaa hivyo, hapa mjini wachawi wanapatikanaje? Lakini kumbe kuna wachawi hapa. Hii bwana we, kuna wachawi. Tayib, wadhalika kaan yaqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Al-Baqara biqasdi duai. Wa kaan yaqula idha rakiba daba, akipanda mnyama au akipanda gari au vespa yake, anatoka nyumbani kwenda kazini, subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin. Anapanda chombo, ana janaba, anaweza akasoma hiyo kwa maana ya dhikri biqasdi dhikri la biqasdi alqiraa. Jambo la tano ambalo ni haramu kulifanya kwa aliye na janaba, masul mushafi, kuushika msahafu, wa hamluhu, na kuubeba msahafu au masu waraqihi, au kuzigusa zile karatasi zake msahafu ni haramu. Au jildihi, Au ngozi ya hili gamba la msahafu ni haramu. Au hamluhu fi kaisin, au kuubeba msahafu ndani ya mkoba maadamu ana janaba ni haramu. Au sundukin, au kubeba msahafu uliomo ndani ya sanduku, kwa mfano sanduku la hitima, sawa, ndani yake mna vijuzuu vile, ni haramu kulibeba mtu akiwa na janaba, sawa. Tayib. Qala ta'ala la yamassuhu illa almutahharun. Hii ndiyo hoja yetu sie tunayosema haturuhusiwi kukamata msahafu kwa mwenye janaba au mwenye hedhi, eh? Hoja yetu ni aya hii, la yamassuhu illa almutahharun. Wenzetu wanaosema hapana, aya hii wao wanasema dhamiri yake inarejeshwa kwa malaika, kwamba hawaishiki hiyo Qur'ani huko isipokuwa malaika watakatifu, lakini huko lakini sisi hatuko hivyo, eh? Tunafahamiana vizuri. Tayib, alwaqia. Waqala sallallahu alayhi wasallam la yamassu alqur'ana illa tahirun, asikamate Qur'an isipokuwa mtu aliyetahara. Rawahu Tabarani wa Maliku fil Muwatta'i. Hadithi hiyo ni mursal, sawa. Mulahadha, yajuzu liljunubi, inajuzu kwa mwenye janaba, hamlul mushafi, kuubeba msahafu, idha kana fi amtiatin, utakapokuwa msahafu uko jumla ya mizigo, labda anatoka Dar es Salaam na mabegi ya nguo na nini, ndani yake ukawa msahafu. Asitengeneze kibahasha cha mzigo kwa lengo la kukusudia kuubeba msahafu. Isiwe hivyo, sawa. Walam yaksid hamlaha bidhati, iwe ya kukusudia kubeba ule msahafu kwa dhati. Bal kana hamluhu, bali ubebaji wake wa kubeba msahafu tabaan lihamli al-amtia, inafuatia ule ubebaji wa ile mizigo wa thaubi na nguo, Wakadhalika yajuzu lahu hamlu kutubi tafsiri al-Quran, inajuzu kubeba vitabu vya tafsiri ya Qur'ani, akina Ibn Kathiri hao, sawa, Tabari, Qurtubi na wengine, Zamakhshari, unaweza ukabeba hivyo. Idha kana tafsiru akthara min alquran, yatakapokuwa maneno yale ya tafsiri ni mengi kuliko ile Qur'an. Na ndio kwa mfano unaikuta tafsiri ya Tabari labda ina juzu 15, au utaona ni tafsiri ni maneno mengi kuliko, sawa. Sahihi. Walianna fa'ila dhalika, na mtu ambaye atabeba vitabu hivyo, la yusamma urfan, haambiwi kikawaida hamila alquran, kwamba amebeba Qurani. Inshallah hapa tutasimama, tutakuja kuondokea kesho katika somo jingine alhaidhu, ambalo nalo linawajibisha kukoga. Kwa hivyo inshallah kesho Mungu atuwafikishe tuje kuendelea na somo hilo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Jazakallahu khair.
Kitu kidogo
Naam, Sheikh Abdallah.
ulizungumza pale kwamba kuna watu waume na sisi baadhi yetu tunachukua muda mrefu hatuendi kwa ahadi zetu, sivyo? Haitakiwi, sawa.
Naam.
Je, ikiwa mume anamdhulumia mke haki zake na mke anamhangaisha mume kwenye haki zake, kuna haja kwenda mlalazamu hapo?
Ehe. Kwanza arrijalu qawwamuna ala nisai.
Haitakiwi.
Ila kwanza Sheikh Abdallah ulijue. Jambo la pili, ulipokuwa unaozeshwa uliambiwa maneno mengi, likiwemo wewe ndio mwenye majukumu 1, 2, 3 kwa mkeo. Itakapotokea unushuza, unushuza ni kutokuwa na twaa mke kwa mumewe, sawa.
Wewe wajibu wako umweke kitako, umuelimishe kwa mujibu wa dini yake, anajua anachokifanya, Uislamu wake umemuelekeza vipi. Hilo ni jukumu lako. Kama umekaa bado hakutaka kukubali maelekezo ya dini, dini yetu inatuelekeza hatua ya pili kwamba kama mulikuwa mnalala kwa tano kwa sita, wewe shuka ulale chini. Ikiwa huyu mke hukukamatiwa naye skuli, na huyu mwanamke anajua dini yake na wajibu wake, na kwamba mume atakapokuwa ameghadhibika na kuto kupata haki yake usiku mzima, huyu mwanamke analaaniwa. Kama ulioa mwanamke mwenye kulijua hilo, ukienda kulala chini atakufata au atakuita mume wangu nisamehe. Lakini kama mulikamatana huko katika mikutano, na wewe uliuona mzigo ukakupendeza mzigo, tuoane. Na wakati mwingine ndoa yenyewe inaanza watu baada ya kupakaa matope, Alafu ndo hujidai kutafuta maji ya kutaka kujisafisha. Sasa huyo kama anakunyima haki yako anaweza, ukimwaidhi hawaidhiki, ukishuka chini atacheka sasa, hehe, nataka ukalale chumba cha pili hasa. Ushafahamu? Kwa sababu kosa lilikuwa lako wewe mwenyewe, hukujua mahala gani pa kwenda kuoa, nani anastahiki kuoa. Sio kila mwanamke ni mke, wala sio kila mwanamume ni mume. Ushafahamu? Naenda kumuoa mwanamke akwenda mikutanoni asubuhi na mchana, alafu anacheza magoma ya mikutanoni, alafu useme huyo mke, hilo shamba la bibi. Umefahamu?
Mimi nimuulizia mtu,
Hatujamaliza.
kuna mtu alinituma nimuulizie wewe.
Basi ushafahamu. Kama hapo hakuridhika na kupata nini, sheria yetu sisi imetuelekeza, Uislamu umetuelekeza, chukua hatua kidogo ya kumchapua. Usimpasue, Mtume kasema, usimpige usoni, lakini kidogo mfanye ahisi mume wangu kachukia. Ikiwa nunda, hata ukimtandika hajali, ndio atakwambia hapa sasa ninalala nimevaa always. Ushafahamu? Ndio tena kakasirika hapo, atalala na jinzi. Sheria yetu inatuambia fab'ath hakaman min ahlihi wa hakaman in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Lakini tatizo tulilonalo leo, hata kama munapeleka hiyo kesi kwa wazazi, au wazazi wa kuinusuru hii ndoa wapo. Mke akenda kwao, akenda akasema yake, unaanza kutukanwa huko huko uliko Abdallah. Naambiwa sie mwana wetu sio mtumwa, usimfanye hivi, hatutaki. Ushafahamu? Lakini kumbe wanafanya makosa. Si unajua kesi ya Nabii Allahi Daud, eh? Walipokuja wale watu wawili, eh? Akasema inna hadha akhilahu 99 na'aja waliya faqala kfilniha, wa azani fil khitabi. Akasimama mshtaki. Nabii Allahi Daudi hakutoa nafasi kwa mshtakiwa kujieleza. Faqala laqad dhalamaka bisuali na'ajatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhuhum ala ba'dhin. Wale mabwana wakashikana mkono, oh, wanaondoka pamoja. Sasa Daudi anashangaa, hivyo ingekuwa wameshtakiana kweli wale wana ugomvi wale wangeondoka namna hii yao. Mungu akaja akamwambia baada ya mengi ile khara wa anaba, aya zimezungumza pale, akaja akamwambia Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, we tumekufanya kiongozi, usifikiri unaowaongoza wote watakupenda. Hili ndio tatizo wanaopata matatizo watu hapa duniani, Kwa sababu hawa hawakunichagua, ndio ishakuwa nongwa tena hiyo. Wewe sasa hivi ushakuwa khalifa, fahkum baina nasi bil haqi, Watu ukiwaongoza waongoze alivyotaka Mungu.
Kwa hivyo Daudi alilaumiwa kwa sababu alisikiliza kesi ya upande, hakupata ule mrejesho wa upande wa pili. Sasa hilo ndio tatizo nalo tulilo nalo. Wazee tulio nao si wote tunaokwenda kuwaolea. Mama akishamuona mwanawe kapata tatizo kidogo, anakutukana yeye. Na watoto wenyewe waume wa siku hizi nao hawana maana, na yeye anamtukana huyo. Kulikuwa na kesi hiyo, mama wamekwenda sijui mazikoni, sijui wameenda katika shughuli gani, mume anamwambia mama, sie tunaenda zetu na mke wangu, leo huyo haondoki. Mama, leo haondoki vipi? Ehe, leo huyo haondoki, huyu mke wangu hivyo, na hunijui mimi nimebanwa kiasi gani hapa, pengine kapita mbele yangu, mimi nishakuwa niko maji, unasemaje haondoki? Nakwambia huyo leo haondoki. Basi kama haondoki, mama, twende ukanifanyie kazi yangu kwa mke wangu nyumbani. Kamwambia hivyo hivyo. Sasa useme kamtukana, kampa anachostahiki. Sasa ni hilo mwalimu, lete jingine.
Amsamani swala moja.
Kidogo mwalimu, si mimi.
Mimi swali langu linauliza kwenye Joshua.
Naam.
Nishakushuhudia kwa mtu anatoharishwa kwa nifasi, kwa ule mzazi. Lakini kuna mtu mama kavaa kanga kifua hapa, kuna mtu anachukua kanga ndefu anamwagia maji. Je, ile kuna
Huo utovu wa adabu, na huyo mwenye mkewe hana adabu pia. Maanake we mkeo aende akakogeshwe na mtu kavaa ukanga mmoja, alafu ikishakoroa kanga inapita. Huyo mtu hana adabu, kama huyo mwalimu naye hana adabu, mchimvi, na huyo mume mpumbavu. Ushafahamu? Kwani kukoga tatizo lake nini? Hiyo kusema na waitu rafal janaba, kajifundishe wewe ukoje kumkogesha ahali wako. Ushafahamu? Au na waitu rafal haidhi iwe tatizo ya kwenda kumtafuta mtu, njoo muoneshe misupusupu, alafu akishakukoga wewe mzima uone. Mafanya masara. Naam mwalimu.
Alisema kwamba yule msafiri huyu alipata dharura kwamba akatayamam kwa ajili ya ile janaba, ile swala yake hatoilipa kama yule aliyepata
Naam. Huyo msafiri mahala alipo hakupata maji, ushafahamu? Huyo akishakuswali basi halipi. Sawa? Mtume anatuambia mchanga ni tahara ya mtu aliyekosa maji hata kama miaka 10. Akiwa na janaba atatayamamu, akitaka kuswali atatayamam basi. Lakini akiwa safarini Lakini kama katayamam kwa sababu ya baridi, akipata chombo cha kuchemshia maji ile swala ailipe. Kama alitayamam kwa sababu hapa mili 4 maji yamekauka, zawa yamekatika na hapana mahala pa kupata maji, akatayamam, hapa baadaye akipatikana maji ailipe, kwa sababu hapa sio aghalabia mahala pa kukosa maji. Sawa? Asante mwalimu.
Mwalimu, na swali moja tu.
Linaweza likawa la mwisho pengine.
Kuna mtu aliwahi kuniambia, lakini zamani kidogo, kwamba huyu ilikuwa hajafanya nusu ya ndoa, sijui kwamba ilikuwa ni maradhi au hali ya kawaida kwake yeye. Mara nyingi akijisaidia haja ndogo, mwisho anamalizia hiyo manii. Sasa mtu kama huyu muda wote huo atalazimika aoge au tena kama sasa bauli mfano wake itakuwa?
Kwanza hilo halijatokea. Kuna kitu kinaitwa wadie. Hichi kitu ni cheupe kama maziwa. Kuna watu wana maradhi hayo. Kuna kitu kingine kinaitwa madhii. Madhii inakuwa ile mtu anapotaka kwenda mjini, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametengeneza mitambo hiyo kama glisi. Shafahamu? Ehe. Kwa hivyo inatoka hiyo. Maradhi haya ya madhii alikuwa nayo Saidina Ali. Alikuwa anatoka huo bila ya sababu yoyote ya msingi. Kwa hivyo alimtuma, kama sijakosea, Mikidadi aende akamuulize Bwana Mtume, kwa sababu Saidina Ali pamoja na kwamba Bwana Mtume ni mtume wake, lakini mkwewe. Sasa kumuuliza vitu kama hivi inakuwa kama kidogo sio nidhamu kwa mkwewe, au sio? Akamtuma akamuulizie kwamba mtu aliye na maradhi haya ya Rasulullah anakoga? Mtume akamwambia hapana, huyu anatia udhu.
Lakini na ile nguo iliyogusa madhi itabidi ikoshwe, kwa sababu ile madhi ni najisi.